Ninyi wahusika wawili mkapeana joto kabisa mpaka maumivu yanatokea. Huenda ni mmoja hamwelewi mwenzake, ni mmoja hamheshimu mwenzake au hivi na vile, lakini ni changamoto zinazo kutokana na ninyi wenyewe wawili, huenda kutokuelewana au kwa sababu yoyote, lakini inayotokana na ninyi wenyewe wawili. Lakini kuna sababu za nje ambazo kwamba ninyi wawili hamna shida, lakini zina upande wa pili unaweza ukawa wazazi au vinginevyo, ukawa sababu ya maumivu. Kwa kuainisha, nimeainisha sababu chache hapa za maumivu katika mahusiano. Kuna kukataliwa na wazazi. Ninyi mmependana kabisa, lakini huenda wazazi wangu au wazazi wa mwenzangu wakanikataa au wakamkataa yule niliyemchagua. Ni moja ya uzoefu ambao umeleta maumivu makali katika mahusiano ya uchumba, na kwa kweli hata mimi ninayeongea nilipitia hicho. Nakumbuka wakati ambapo tulibaki tu wawili na mwenzangu, hasa upande wa kwao na mwenzangu walinikataa kabisa, kwa sababu nilichagua kuwa muwazi tangu mwanzo kwa mwenzangu ya kwamba bwana, mimi ni natoka familia maskini, mimi mwenyewe ni maskini, unaponikubali mimi, kubali tunaenda kuanza maisha upya kabisa. Nilimweka wazi, sikutaka kumficha. Lakini baadaye hata ndugu zake wa karibu niliwaambia background ya familia yangu kiuchumi na kila kitu, ili wanapoamua waamue kabisa wakijua ni wapi anapoenda. Na hata nilimwambia rafiki, unikubali kwa utu wangu, si kwa vitu. Sina vitu vya kukushawishi. Angalia ikiwa utu wangu na kufaa kukufanya mwenye furaha. Na kubwa kuliko, muulize Mungu kujua kama mimi ni chaguo la mbingu kwa ajili yako. Kwa hiyo nilitaka kuwa mkweli, na hilo lilipelekea mimi kuwa mtu ambaye sikuwa chaguo la ile familia. Na nakumbuka mambo yalikuwa magumu kabisa, ikatokea mpaka wakati fulani nikapigiwa simu ngumu, nikaambiwa achana na binti yetu. Na ilitokea hivyo wakati binti mwenyewe alikuwa anafuatiliwa na watu wengi wenye fedha, walikuwepo wachungaji wako mtaani wanasubiri tu wake, kulikuwa na watu wa TRA, kulikuwa na wahadhiri wa chuo kikuu, wote hao wako tayari. Lakini yeye mwenyewe alikataa akasema, no, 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 sihitaji kwenda kwa watu wenye mali, maana watanisimangia mali zao. Nataka kwenda kwa mtu ambaye hana vitu, tutafute wote, ili niwe na sababu ya kujivunia mafanikio tutakayoyapata wote pamoja. Huo ulikuwa ni msimamo wake, lakini ni ukweli kwamba haikuwa kitu ambacho kikuwa na maumivu kusikia upande wa wazazi wa mwenzangu sikubaliki na nimekataliwa. Ni jambo linaloleta maumivu. Lakini lingine ni kusubirishwa kwa muda usiojulikana. Kuna watu wameumizwa. Okay, sijagundua tabia yoyote mbaya, lakini mbona kesho kesho haiishi? Mwaka huu tumeweka, nimesubiri, mwaka huu mwingine nimeweka, nimesubiri. Watu wengi wamekuja, nawaambia no, nina mtu, lakini bado miaka inaenda, na ni jambo ambalo linaweza kuwa kama psychological torture hivi fulani, na inaumiza. Inaumiza. Kwa hiyo kuna walioumizwa kwa jambo ambalo limekuta. Alikuwa na mpango wa kuoa akiwa na miaka 25, alikuta mpaka miaka 30, nasubirishwa tu. Naambiwa bwana, subiri mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Ni uzoefu unaoumiza. Kuna changamoto za kiuchumi hasa kwa vijana wa kiume. Mara nyingi unakuta kwamba umeweka mipango yako ya kwamba bwana, mimi nataka kufikia muda fulani niwe nimefikia goli hili, lakini kila ukiweka mipango yako haisomi vizuri. Huu pia ni moja ya uzoefu niliokutana nao. Nakumbuka wakati ambapo nimeweka mipango yangu vizuri kwamba bwana, mwaka huu ndio nami nitakamilisha ajenda yangu. Ndipo nilipokutana na kisanga kibaya mno kiuchumi. Nilikuwa nimepanga kulima eka 20 za ufuta na nilikuwa nimeandaa fedha na nimempa rafiki yangu, ameenda amekodi zile eka 20 za kulima ufuta na nini. Niwahakikishie rafiki yangu alitoweka na fedha, na hata hizo eka 20 hakunionyesha ziko wapi. Ameondoka na fedha hata ya trekta kwa ajili ya kulimia hizo eka 20. Kwa hiyo ndio mwaka ambao pia mambo yangu yaliharibika zaidi.
Kwa hiyo mwaka ambao nilitazamia kama ningefanikiwa haikuwa hivyo, jambo ambalo pia lilileta huzuni na maumivu katika mahusiano yetu ya uchumba. Changamoto za kiuchumi. Kuna ajali na maafa ambayo yamepelekea kupoteza baadhi ya wenzi wetu au kuwaletea vilema yanayopelekea hata kuvunja uhusiano. Hayo ni moja ya sababu, lakini sababu moja na kubwa kuliko zote, yenye maumivu na machungu kuliko zote, ni usaliti na kukataliwa na mchumba. Hii ndiyo sababu iliyoleta maumivu kwa vijana wengi, na kwa kweli hata mimi ninayezungumza ni uzoefu niliyoupitia. Usaliti, wakati ambapo najua mtu fulani tuko kwenye mazungumzo naye, tuko kwenye miadi fulani naye, tuko pamoja, unagundua ya kwamba mwenzako amekusaliti, huenda kwa kutoka na ukasikia ya kwamba anatembea na vijana fulani, ana mtu fulani tofauti na wewe, lakini huku anakuja na kudanganya, mimi niko pamoja na wewe, na unathibitisha ya kwamba kuna mmoja ananifanyia hiana kwenye mahusiano haya. Ni moja ya uzoefu mchungu. Ukiangalia umewekeza muda, umewekeza akili, moyo wako umeuelekeza hapo, na huenda mmezungumza mambo mengi ya msingi, kila mmoja amejikomiti kwa mwenzake, na unagundua ya kwamba mwenzako amekusaliti, anatoka na mtu fulani. Ni uzoefu unaoumiza, ni uzoefu unaoumiza sana. Lakini wenyewe kufanana na huo ni ile hali ya kukataliwa na mchumba. Maarufu inajulikana kama kumwagwa, eh? Yaani imefika hatua mtu amekumwaga, yani amekupotezea, yani amekuacha, amekwambia bwana, mimi na wewe kwa heri, kila mmoja njia yake. Nimeshuhudia rafiki yangu mmoja, kesho anafunga ndoa, binti akakataa, akamkataa, kesho ndoa inafungwa. Rafiki yangu aliumia sana, na ilikuwa ni wiki inayofuata anaenda kukaa kwenye mtihani wake wa UE. Yaani ilikuwa nafunga wikendi hii, wiki inayofuata anaanza UE, mtihani wa chuo kikuu. Alipitia uzoefu mchungu sana. Wakati ananisimulia haikuwa jambo jepesi, alikuwa ameumizwa vibaya sana. Wengi, hata baadhi ya marafiki zake walimwambia hata huu mtihani usifanye, lakini aliufanya mtihani na ananisimulia hakuna mtihani aliyofaulu vizuri kama huo. Lakini alipoingia tena kwenye mahusiano na mtu mwingine, ametoa mahali, wanajiandaa, akakataliwa kwa mara ya pili, na huo uchumba haukufika. Mara ya tatu tena akakataliwa. Unafikiri alikuwa kwenye wakati gani? Alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Dada yangu mmoja akanipigia usiku, anasema siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia kumwacha, siwezi kuvumilia kumwacha. Analia machozi. Kwa nini dada yangu? Akasema nikikumbuka muda tulio spendi naye kwenye mahusiano, nikikumbuka ahadi zake kwangu, nikikumbuka commitment yangu kwake, nikikumbuka zile ahadi tamu tulizopeana, leo ananiacha. Ni uzoefu mchungu kwangu. Analia, analia, anasema kaka, siwezi kuvumilia, napitia uzoefu mchungu, hata siwezi kustahimili, siwezi kustahimili. Na nilipoketi chini naye na kumuuliza hayo yamefikaje, anasema nimekuwa na mtu huyu kwa muda mrefu sasa. Wamekuja wachungaji kadhaa, nimewakataa kwa sababu nina mahusiano naye. Wamekuja madaktari, nimewakataa kwa sababu nina yeye.
Leo ameniacha, na si tu ameniacha, ameniacha na kumtwaa rafiki yangu kipenzi ambaye ni jirani yangu niliyekuwa nikisimuliana naye kila kitu. Huyo ndio amegeuza, amepindua meza, amebeba, inaniuma. Alikuwa analia kwa uchungu, na kwa kweli haikuwa kazi nyepesi, lakini hatimaye tulikaa chini tukazungumza naye na akarudi kwenye hali yake, na aliruhusu uzoefu huo ukapita, na leo ni mke wa mtu anayefurahia maisha yake. Wapendwa, matokeo ya kukataliwa ama kusalitiwa kwenye mahusiano yamekuwa na uchungu mkubwa sana. Mimi mwenyewe jamani, nilikataliwa. Mara ya kwanza, mchumba wangu wa kwanza alinimwaga na alinipitisha kwenye uzoefu mgumu sana. Nakumbuka wakati fulani nimeenda kumtembelea tukiwa kwenye mkutano mmoja wa effort, nikiwa nimeenda kumsalimia, ndiyo wakati alipoamua kuniumiza sana. Kumbe wakati nikiwa naye, yeye tayari alikuwa amebadilika, ametoka kwangu na ameengage na mtu fulani. Na kwa kweli hoja ilikuwa ni kwamba alinikataa kwa sababu ya umasikini. Na hilo nilikuwa wazi kwa kila niliyetaka kuzungumza naye kuhusu swala la kumwoa. Nilitaka kujiweka wazi mimi nilivyo, ili anaponikubali anikubali kwa utu wangu, si kwa kingine chochote. Siku hiyo nakumbuka alinipa uzoefu mgumu. Unajua, ndo siku ambayo aliamua kumuita yule rafiki yake aje kwenye mkutano. Akaniringishia tena, akaja amekodi pikipiki, na kumbuka ilikuwa ni kijijini, amekodi pikipiki, amekuja na amepaki na wanagonga na wanasindikizana mbele ya macho yangu kuniambia sikutambui na sikutaki, na ni kama unajikomba tu kwangu. Oh, ulikuwa ni uzoefu mchungu kwangu. Na kwa kweli alinikataa. Nilikuja tena kuingia mahusiano mengine na mtu mwingine. Kwa kweli na yeye akanikataa. Nilikataliwa mara mbili. Oh, uzoefu wa kumwagwa ni mchungu. Nilipoingia katika ule watatu, ninamshukuru Mungu, alionekana. Alionekana. Ninakumbuka ilikuwa ni siku ya Sabato, nikiwa nimevurugwa, nikitambua jinsi ambavyo nimewekeza kwa huyu aliyenikataa. Jamani, ilikuwa ni lesoni ya Warumi, nilienda na lesoni ya Wagalatia siku ya Sabato. Ilikuwa ni jioni ya kufungua Sabato, nilisalimia habari za asubuhi watu njiani. Ni uzoefu mchungu kuachwa, ni uzoefu mgumu kupitia katika wakati huo. Ndiyo sababu nikasema acha nije na mada hii ya nini cha kufanya wakati unapoumizwa, hasa na usaliti ama kukataliwa katika mahusiano. Wapendwa, matokeo yamekuwa wengi wamejiua, wengi wamepanga kulipiza visasi, wengi wameishia gerezani, wengi wameenda kuchukua mambo ya ushirikina ili kulipiza kisasi, na mbaya zaidi, wengi wameiacha imani kwa kutilia mashaka wema na upendo wa Mungu. Katika wakati ambapo umeachwa, umeumizwa, wengi hisia zao huwa ni kwamba Mungu yuko wapi? Mbona huyu pekee ndiye nilikuwa nimempenda? Na mbona Mungu ameniacha muda wote huu? Je, ni kweli Mungu bado ananipenda? Je, kweli Mungu bado ananitakia mema? Je, kweli Mungu bado anasikia maombi yangu? Mbona nimefunga na kuomba? Mbona hata nimemshirikisha Mungu? Nimekuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka na je, kweli Mungu? Mara nyingi wengi wameishia kuiacha imani, na hasa anapogundua huenda aliyemtendea hivyo ni mshiriki mwenzake au ni mtu aliyemsaidia kuingia kwenye imani au ni mtu fulani mkubwa kanisani, na anasema sasa aliyenifanyia hivi ni mtu mkubwa kanisani, ya nini hata kwenda kanisani? Wengi wameacha imani. Kwa hiyo matokeo haya yamenifanya kuja na somo hili, Nini cha kufanya unapoumizwa katika mahusiano ya uchumba? Wapendwa, nina habari njema. Maandiko matakatifu yametupatia uzoefu wa kila namna katika maisha yetu. Kwenye Biblia utakuta mada za kilimo, kwenye Biblia utakuta mada za biashara, kwenye kilimo utakuta mada za familia, kwenye biashara, kwenye Biblia utakuta mada mbalimbali zinazogusa maisha katika nyanja zake zote. Niwapashe habari, maandiko matakatifu pia yamezungumzia uzoefu wa maumivu katika mahusiano ya uchumba. Biblia imerekodi matukio kadhaa, ninakuletea tu matukio machache, na ni kutokea katika matukio haya ya kibibilia ndipo tunapohitaji kwenda kujenga msingi wetu wa nini cha kufanya unapoumizwa katika mahusiano. Katika kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14 na ya 15 kimerekodiwa kisa cha bwana mmoja anaitwa Samson. Alipata mchumba mmoja kule Timna, akaenda kushughulikia swala la mahali na akachukua mzee wake wakaenda. Lakini wakati anaenda sasa kumchukua mke wake, kwenye ile sura ya 15 ya kitabu cha Waamuzi inasoma hivi, fungu la kwanza: lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Fungu la pili, baba yake akasema, hakika mimi nilidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye, tafadhali mtwae huyu badala yake. Wapendwa, fikiria kisa hiki cha Samsoni vizuri. Samsoni amekata maili kadhaa kwa miguu kwenda kwa huyu mchumba wake. Ametembea kwa miguu akitumia na akivuja jasho la kutosha kumpata huyu mchumba wake. Na tena haikuwa safari nyepesi, ilikuwa ni safari yenye hatari ya kukutana na simba. Ni safari yaliyohatarisha maisha yake. Na mara nyingine wakati akiwa na baba yake wakakuta yule simba aliyemshughulikia safari ya kwanza ameweka asali ndani yake, na anapoenda kuchukua asali, huwezi ukachukua asali bila nyuki kukuachia nundu. Kwa hiyo naweza kumuona kwenye safari hii ya kutafuta huyu mchumba, Samsoni alikutana na nundu za nyuki pia. Lakini alipoenda kuposa na akapewa marafiki zake, alipotoa kile kitendawili hawakukitegua. Katika kukitegua alilazimika kuvamia watu usiku na kutwaa nguo, jambo ambalo ilikuwa ni kuhatarisha maisha, lakini kwa ajili ya bebi. Mwisho anakuja sasa amchukue mke wake, anaambiwa, bwana, mke wako huyo haunaye na hautaingia, nilishampa rafiki yako, hata kuwa wa kwako tena. Ni uzoefu mchungu wa kuumiza katika mahusiano. Wale ambao marafiki zetu wamechukua wenzi wetu tuliotegemea kufunga nao ndoa, sisi sio watu wa kwanza. Biblia inatuonyesha sisi sio watu wa kwanza. Samsoni ni mmoja wa watu waliopitia uzoefu huo. Ndipo Samsoni yeye alichukua kisasi akafunga wale mbweha 300 akachoma mashamba. Huo ni uzoefu wa kwanza katika Biblia wa mmoja aliyeumizwa katika mahusiano, Samsoni. Lakini mwingine anayerekodiwa ni Yakobo katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 29. Yakobo alimpenda mtoto wa Laban. Katika 29 Mwanzo fungu lile la 18 mpaka 27 anasema Yakobo akampenda Raheli akasema, nitamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali ni kupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini ulionitenda? Sikutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyo, naye kwa utumishi utamtumikia miaka 7 mingine. Hebu jiweke kwenye kiatu cha Yakobo. Yakobo ametumika kwa ajili ya Raheli. Yaani wewe fikiria, umeambiwa tumeandaa kuku na pilau. Umeandaa kabisa, leo naenda kukutana na pilau na kuku. Halafu nakutana mezani na mlenda na dagaa za chumvi na maji. Ni uzoefu mchungu. Wapendwa, kuna wale ambao tunapitia uzoefu wa changamoto za kiutamaduni. Unakuta umekataliwa kwa sababu ya kabila lako, umekataliwa kwa sababu fulani, au umenyimwa mpenzi wako kwa sababu za kiutamaduni tu kwamba sio kabila lako. Lakini pia umenyimwa kwa sababu ya wazazi, wazazi wamekukataa. Hapa Yakobo anawakilisha watu walioumizwa katika mahusiano ya uchumba. Ameumizwa. Hauko peke yako rafiki yangu, hauko peke yako. Biblia ina visa vya watu walioumizwa, lakini kisa cha mwisho ambacho nataka tukiangalie kwa umakini mkubwa na ambacho kina masomo makubwa na ambacho kwa kweli nilikitumia mimi katika nyakati zangu zote za kuumizwa ni kisa kinachopatikana katika Mathayo sura ya kwanza fungu lile la 18 mpaka 23. Mathayo sura ile ya kwanza fungu la 18 mpaka lile la 23. Ninasoma. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kusema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Rafiki zangu, vijana wenzangu, hebu hapa kutana na mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu ameitisha vikao vyote. Yusufu amepanga tarehe ya ndoa. Yusufu amejiandaa kuagana na habari ya upweke. Mipango inaenda vizuri. Kwa kweli ni kama anahesabu tarehe. Unajua kwenye uchumba huwa hata tunahesabu. Leo zimebaki siku ngapi kufika tukio? Zimebaki siku 200. Zimebaki 199. Zimebaki 150. Ni kama hata kama wangekuwa na utaratibu wa kuhesabu, walikuwa wameshaanza kuhesabu. Kwa kweli Yusufu alikuwa akijiandaa kukutana na Mariamu. Alikuwa amejiandaa kikamilifu na tukio la kumtwaa Mariamu kama mke wake. Mipango mingi imefanywa, nguvu nyingi zimetumika, amefanya uwekezaji wote ambao angeweza kufanya. Lakini Biblia inasema alikutana na uzoefu unaoumiza katika mahusiano ya uchumba wake. Na habari mbaya ilikuwa ni kugundua kwamba Mariamu alikuwa mjamzito. Na kwa kawaida hakuna ujauzito bila kuwa na mwanaume. Ndiyo siku ambayo ilikuwa mbaya zaidi kwa Yusufu. Siku ambayo Yusufu matumaini yake ya kuachana na upweke yalipokuwa yametoweka. Ni wakati ambapo giza nene lilitawala.
Lakini ninapenda hatua ambazo Yusufu alizifanya wakati alipokutana na uzoefu huu unaoumiza. Yusufu, cha kwanza, alimgeukia Mungu. Mwenye haki, alichofanya cha kwanza baada ya uzoefu huu, alielekeza moyo wake kwa Mungu ambaye ndiye aliongoza mchakato wa kumpata Mariamu. Pamoja na habari mbaya ya kwamba nimempoteza yule ambaye nimekuwa naye, tumekuwa na ahadi naye, tumepanga naye mipango mingi tu, kila tukikutana tumeweka mambo sawa. Leo kumbe alikuwa ananifanyia fitina tu, ananifanyia usaliti, na leo ana ujauzito, kumbe alikuwa ni malaya, kahaba. Ulikuwa ni uzoefu mgumu unaoumiza. Lakini Yusufu alifanya mambo ambayo, wapendwa, yalinisaidia mimi nilipokuwa nimeumizwa. Mara nyingi nilipokutana na uzoefu huu, niliposoma kitabu na kisa hiki, nilikuwa ninarudishwa kumgeukia Mungu. Mgeukie Mungu katika maombi unapokutana na uzoefu unaoumiza. Mgeukie Mungu katika maombi. Tafuta hekima ya Mungu katika maombi. Maswali yako yote yasiyo na majibu katika kipindi hiki yaelekeze kwa Mungu. Tumia muda kusoma neno la Mungu. Ndivyo hata mimi nilifanya, nilitumia muda kusoma neno la Mungu, maana niligundua hakuna mtu anayeweza kuzungumza na mimi nikamwelewa. Hakuna faraja niliyoitegemea kwa yeyote isipokuwa nilikuwa ninaipata tu ninapokuwa kwenye maombi, na kwenye maombi nilikuwa namwagika nikiwa na machozi na mauchungu yangu, nilimwagika mbele za Bwana. Kwa kweli nilikuwa ninapata faraja na tumaini. Nini cha kufanya unapokutana na uzoefu unaoumiza? Mgeukie Mungu katika maombi na katika neno lake. Utapata faraja toshelevu kama aliyokutana nayo Yusufu. Jambo la pili ambalo Yusufu alilifanya, ambalo kwa kweli nami nakutia moyo, fungu linasema alipogundua Mariamu ni mjamzito, alipaswa amwaibishe kwanza, apeleke taarifa kwa viongozi, jambo ambalo lilikuwa lilete adhabu ya haraka kwa Mariamu na aibu ya upesi mno. Alikuwa na chaguzi mbili: amfichie ubaya ule wa uzinzi au amexpose kwa jamii apate aibu ya jamii. Je, amuumize zaidi au amtunzie nafasi ya rehema? Yusufu alichagua kuto kumwaibisha wala kumnenea mabaya wala kulipiza kisasi kwa huyu Mariamu. Wapendwa, nini cha kufanya unapoumizwa? Waza na kutenda jema kwa mwenzako. Wapendwa, iko mibaraka mingi ya kuwaza mema kwa anayekuumiza. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 fungu lile la 44, neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Neno la Mungu limesema tuwaombee hata wale wanaoonekana kutuudhi. Kwa hiyo wakati umeumizwa katika mahusiano, kama unataka kupona haraka, omba Mungu akupe mtazamo chanya, uwaze mema na kufanya mema kwa huyo, kuliko kutunza mawazo mabaya na kisasi. Wengi wanapotendwa wanawaza mabaya. Utasikia mtu anaomba, natamani hata wapate ajali wavunjike miguu, itokee hata siku ile ya harusi waugue, itokee hata wapate ajali, jambo hili lisifike mwisho, kwa sababu una uchungu, unatamani na unaomba mabaya. Wapendwa, tunapoteza mengi tunapowaza mabaya kwa watu wengine, hao waliotuumiza. Neno la Mungu linasema tukitunza uovu mioyoni mwetu tunazuia hata maombi yetu kukubalika mbele za Mungu. Lakini pia katika Ayubu 42 tunapata taarifa njema. Ayubu aliumizwa sana na wale rafiki zake, maana walimwambia, wewe haya yote unayoyapitia ni kwa sababu umemwacha Bwana, ni kwa sababu umemwacha Bwana.
Sasa walimuumiza kisaikolojia, sema sasa mimi nimemwacha Bwana, nimefanya dhambi gani? Walimuumiza kwa kweli, hawakuwa marafiki wa faraja, walimtesa zaidi kisaikolojia mpaka Mungu akawachukia. Lakini utasoma katika kitabu cha Ayubu 42 fungu lile la 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili. Neno la Mungu limesema Mungu aligeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea wale walioonekana kumuudhi. Wapendwa, tungepata baraka nyingi kuwaombea na kuwawazia mema wale walioonekana kututendea kwenye mahusiano. Tutakuwa tumemshinda Ibilisi. Neno la Mungu limesema ushinde ubaya kwa wema. Umetendewa ubaya, lipa wema. Kwa hiyo niwatie moyo, neno la Mungu linatufundisha kupitia kisa hiki cha Yusufu. Yeye hakuwaza kisasi kwa Mariamu, hakuwaza ubaya, badala yake aliwaza kumtendea wema wa kumfichia. Nini cha kufanya unapoumizwa? Omba Mungu akupe uwezo wa kuwaza na kutenda mema kwa mwenzako. Hata mimi kwa kweli, wote walionimwaga nilikuwa nikiwaombea mema sana. Nilipokuwa nikienda kwenye magoti, nilikuwa nawatakia mema, nawaambia Mungu wapatie wenzi bora wa maisha ambao hawatajuta kuwa nao katika maisha yao. Niliwaombea mema, na kwa kweli nilipokuwa nikiomba, niliomba mema mengi. Na hata hivyo nilichagua wote niliopita nao kwenye uhusiano wakanikataa, niliwaambia haya huenda sio mapenzi ya Mungu. Naomba ubaki kuwa rafiki yangu, maana wewe ni mrithi wa ufalme pamoja nami. Nikuchukiaje wewe ambaye tumeitwa pamoja kufanya kazi ya utume? Nikuchukieje wewe ambaye siku moja nitakaa na wewe kwenye ufalme wa Mungu? Wewe ni rafiki yangu. Na kwa kweli mpaka leo wale walionimwaga ni marafiki zangu. Tunaweza kuongea nao, tunaweza kutiana moyo nao, sina mgogoro nao. Kwa hiyo waza na kutenda mema kwa huyu ambaye kwa kweli amekuumiza. Utakuwa umetenda kama mwana wa Mungu na utakuwa umejiepushia mbali majaribu na hata kuzuia maombi yako kusikiwa kwa sababu ya chuki na uchungu ulionao moyoni. Jambo la tatu ambalo najifunza kwa Yusufu, neno la Mungu limesema alipokuwa akiyafikiri hayo. Nini anachosema hapa? Yusufu hakukurupuka kufanya maamuzi ya haraka. Yusufu alitumia muda kutafakari. Wapendwa, nini cha kufanya unapoumizwa? Usikurupuke kufanya maamuzi ya haraka. Wanasaikolojia wametuambia mara nyingi tunapofanya maamuzi wakati ukiwa katika hisia za furaha sana au za uchungu na hasira sana, mara nyingi chaguzi hizo huwa sio salama na huwa zina majuto mengi, hata kama ni za furaha sana. Si mnakumbuka Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa wakati Herode alipopata furaha sana kwenye ile sherehe yake, alitoa tangazo la ajabu lililopelekea kukatwa kichwa cha Yohana. Usifanye maamuzi unapokuwa kwenye hisia za kuumizwa na uchungu au wakati wa furaha sana. Kwa hiyo epuka kufanya maamuzi, tumia muda kutafakari. Kwenye kutafakari kunatoa nafasi ya mtu kufikiria faida na hasara za kila jambo. Unafikiria kujiua, ili umkomeshe. Unafikiri utamkomesha? Haumkomeshi, utamwacha jamaa na kula na utamwacha jamaa atafunga ndoa. Utakayooza na kuwa minyoo ni wewe, lakini yeye jamaa anaendelea. Lakini kama ungekuwa na muda wa kutosha wa kutafakari, ukabainisha faida na hasara, ukajipa muda kutafakari kuliko kukurupuka, unaweza kujiokoa na madhara yanayotokana na uwezo mdogo wa kufikiri wakati ukiwa na uchungu na kuumizwa. Tunaona taarifa, don't panic, take time to think. Jipe muda wa kutafakari wakati umeumizwa. Usifanye, epuka kufanya maamuzi usikurupuke kufanya maamuzi. Jipe muda wa kutosha wa kutafakari. Jambo la nne alilolitenda. Jambo la nne alilolitenda, huenda basi sijui muda wangu kama utanitosha, lakini kama mtaweza kuniruhusu, kuna baadhi ya mambo kadhaa ya msingi sana kuyamalizia kwenye hiki kipengele. Lakini jambo la nne ambalo naliona kwenye Mathayo 1:18 mpaka 23, Yusufu alilipokea jaribu hili kwa shukurani. Yusufu alilipokea jaribu hili kwa shukurani. Ngoja niwaambieni rafiki zangu, jaribu linaweza kuwa mbaraka au laana. Na kuwa mbaraka au laana kwa jaribu kunategemea na namna ulivyolipokea. Ukilipokea jaribu kwa huzuni na manung'uniko na kumnung'unikia Mungu, jaribu hilo linageuka kuwa laana. Lakini jaribu ukilipokea kwa shukurani, ukiamini ya kwamba hata sasa Bwana atasimama, Mungu huligeuza jaribu hilo kuwa mbaraka mkubwa. Wapendwa, moja ya mibaraka mikubwa ni kumwagwa kwenye mahusiano. Mimi nimepitia uzoefu wa baraka za kumwagwa kwenye mahusiano. Nilimwagwa mara ya kwanza, nikamwagwa mara ya pili. Wapendwa, sijajuta kumwagwa, kuachwa. Na hata huwa nawaambia rafiki zangu kwamba kama haujawahi kuachwa kwenye mahusiano, basi wewe bado ni yani, uko chekechea kwenye mahusiano. Wewe ni chekechea kabisa. Niwaambieni, iko mibaraka mingi mno kwenye kuachwa katika mahusiano. Mimi ni shahidi mwaminifu juu ya jambo hili. Ningempata wapi bebi wangu huyu niliye naye, switi wangu ambaye ametimiza ndoto za maisha yangu? Wapendwa, ile ndoto, ile familia, ile ndoa iliyokuwa kwenye ndoto ya kichwa changu niliyomsihi Bwana imetokea kwa huyu niliye naye. Na kwa habari njema si mbaya, nilisikia taarifa za kusikitisha kwa wale ambao Mungu aliruhusu nisiunganishwe nao. Kwa kweli huyu niliye naye ndiye mtu ambaye amenifanya kuwa mwenye furaha kubwa. Aliwazidi wote niliokuwa nimekutana nao awali. Mpaka unajua nikasema, Mungu, hivi kumbe ulikuwa unanizuia ili nikutane na hii mali matata. Kwa kweli ni mtu ninayemfurahia kuliko wote. Alikuwa mzuri kuliko wote, kwa tabia aliwapita wote. Ndipo nikaiona hekima ya Mungu, nikasema, Bwana, kumbe ni kwa sababu unanipenda uliruhusu mambo yote yale yanipate. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili yangu uliruhusu uzoefu ule mchungu niupitie. Wapendwa, kama tutakubali, hebu mwangalie Yusufu. Yusufu alipoiona tu ile mimba akajua ni mkosi tayari, ni sababu ya mateso. Asijue ya kwamba ataitwa baba mwenye heri kwa sababu ya yule mtoto aliye kwenye lile tumbo. Alikuwa aone amebarikiwa kuwa mlezi wa Mwokozi wa ulimwengu, kuwa mmoja atakayetoa jina kwa yule Mwokozi wa ulimwengu. Ilikuwa ni baraka, lile aliloliona kama kero, aliloliona kama mzigo, oh, Bwana alimpa nafasi ya kuona lilikuwa mbaraka mkubwa. Wapendwa, ule uzoefu mchungu unaoupitia, kama hautazimia roho, muda si mrefu utajua ulikusudiwa kwa ajili ya furaha yako. Iko baraka kubwa tunapoyapokea majaribu kwa furaha. Mungu huyageuza kuwa baraka, huyafanya kuwa daraja la kufikia ndoto zetu katika maisha yetu. Mungu huyageuza kuwa fursa. Mungu huyageuza kuwa fursa. Kwa kweli ninajua muda wangu si rafiki. Nimeachia mambo mengine manne ambayo ndiyo ya muhimu kabisa pia. Kwa hiyo kama tutapata nafasi nitaweza kuyamalizia. Lakini kwa leo itutoshe kujua haya mambo manne tunayojifunza kwa Yusufu alipokutana na uzoefu wa kukatisha tamaa kwenye uchumba wake, alipoona mimba ya mpenzi wake. Moja, alimgeukia Mungu. Mtumaini Mungu. Katika Zaburi ya 37 fungu la 3 inasema, umtumaini Bwana ukatende mema, wala usijinyonge kama unatumaini. Usiweke kisasi, mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Tulia kwa Bwana, Usikurupuke kufanya maamuzi. Waza na kutenda mema kwa mwenzako. Lipokee jaribu kwa shukurani, na Bwana ataligeuza kuwa baraka, kuwa daraja na kuwa fursa. Mungu akubariki. Asante kwa kuwa pamoja nami. Nitakapopata nafasi wakati mwingine nitamalizia yaliyofuata, lakini nimebarikiwa wapendwa. Iko na Mungu amezigeuza kuwa baraka. Mungu atubariki. Niwatakie usiku mwema katika Kristo Yesu. Amen.